Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika exclusive interview. Jina langu ni Hamza Fumo na moja kwa moja tunaye Selemani Michael Bangaiza, mmoja kati ya mabondia ambao waliweza kufanikiwa kwenda nchini Australia hivi karibuni ya wiki iliyopita, na umeweza kuona kilichotokea, lakini tukaona basi vema, ngoja tumtafute tuzungumze naye ili tujue labda ilikuwaje.
Ya, kwa jina naitwa Selemani Bangaiza Simba. Ya, ni bondia wa Tanzania. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo na afya njema, namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini huwa natamani sana niwaombe msamaha wa Tanzania, maana nilifanya kitu ambacho sikutarajia kukifanya. Mimi nitaomba sana mnisamehe wa Tanzania, nipo chini ya miguu yenu wa Tanzania. Safari kiufupi, safari nilijiandaa, safari ilikuwa fresh. Mpaka nilipofika kule nchini Australia tulipokelewa fresh. Kiafya tulikuwa tupo fresh. Mechi kiufupi nilijiandaa jinsi nilijiandaa kupambana. Sema Mungu hakutarajia kwa itakuwa vile kitu kitatokea mashabiki. Naomba mnisamehe mashabiki zangu. Pambano lilikuwa raundi 10 la kawaida. Kiufupi mimi nilijiandaa fresh kwa ajili ya fight, nilikuwa nipo fresh. Na yule mpinzani alikuwa ni mpinzani wa kawaida sana. Lakini mimi sikutarajia kwa raundi ya pili kwa nitanyosha mikono design ile. Maana nilikuwa kitu kwani kilinitia mshangazo mkubwa, hata mimi mwenyewe sikuamini. Sema mimi kama mimi naiomba kamisheni yangu ya ngumi nisamee, na Watanzania jumla kwa ujumla naomba mnisamee, maana tatizo hilo lilotokea haitojirudia tena. Maana mfanya kosa sio kosa, bali mrudia kosa ndo huwa kosa kalikusudia. Hali ya mabadiliko mwili wangu ulichange tu ghafla, mtu mwenyewe nikaingia na kuwa na yani niliingia na jazba ya ghafla. Maana kule Australia kulikuwa kuna promoter moja, promoter yake Bruno, meneja wake tuseme, alikuwa amenielewa, alikuwa mara fight ile nimalize hata nikipigwa kwa pointi, kwa nataka nige mkataba wa miaka 5 niishi. Lakini kitu kile mimi nilikuwa nakitamani sana, lakini hakija kuwa. Yaani kifupi mtangazaji, yani nilifanya kitu ambacho mimi sikutarajia. Mimi nilijikuta tunanyanyua mkono juu na kuachia fight. Ambapo kwa mtu yote akimwambia mtu hawezi kuamini, mtu anaona kama ile fight umeiuza au fight vipi, lakini kiukweli fight nilijiandaa kupambana, lakini haikuwa bahati. Kilenki kweli alinizidi, maana yeye ni mtu wa kwanza duniani. Unajua ana nyota 4 na mimi kwetu huko ni mtu wa 200 sina ngapi huko. Yaani ni amenizidi kifupi, lakini licha ya kunizidi alikuwa nishamiliki, alikuwa ni sio kama ana uwezo wa kusema, ana uwezo wa kutisha, alikuwa ana uwezo wa kutisha, bali mimi mwenyewe tu nimefanya uzembe. Sema uzembe hutajirudia tena, maana mimi siwezi kuuza fight, maana mimi nahitaji maisha kama alikuwa nayo wao. Sasa ninapofanya atanigia milioni 10 leo, akati kwa nikifight kama nikikomaa nifike level kama alofika yeye, napata zaidi ya hata hiyo milioni 10. Kwa hiyo kuuza fight ni uongo. Nilikuwa nina haja kuishi miaka 5, kama ni fight ilikuwa nikimaliza fresh, kulikuwa na mkataba wa miaka 5. Sema mkataba tena umekufa kwa ajili ya fight yenyewe nimepoteza. Yaani fight kiufupi mimi nilikuwa nimeahidiwa kuwa nikimaliza fight, nikifika naye round hata round ya 8 ya 7 yule mtu ilikuwa mkataba unanihusu, lakini haikuwa bahati, fight ilishia round ya pili kama wenyewe watazamaji walivyoona, lakini alikuwa zumuni langu, alikuwa lengo langu. Mimi nijiandaa kupambana, maana nimeishusha sana Tanzania. Sema naomba Mungu mnisamee mashabiki zangu, haitojirudia tena tukio hili. Mkataba ni makubaliano, yani inakuwa hiyo ni siri kati ya mimi na kocha na commission ya ngumi za kulipwa, hiyo inakuwa ni makubaliano kwa mkataba unapitiwa, ukihakikishiwa kwa maslahi kwangu yapo, maslahi kwa watu wote yapo, basi safi. Cha kwanza mimi kama Selemani Bangaiza naomba sana msamaha waziri wangu wa michezo Mwakyembe anisamehe kwa tukio hilo lililotokea, na naomba Watanzania wenzangu wote mnisamehe, maana kuteleza si kuanguka, bali ni kufuta na kuendelea mbele na kusonga. Naomba mnisamehe, tukio hilo halitajirudia tena katika maisha yangu. Mimi naahidi kwa nitafanya kazi na sitakuwa. Fight kiukweli sikulipwa hela, maana promoter alikataa kulipa hela kwa kitu nilichokifanya cha uzembe kile, ambao duniani kote kitu kama kile hamna. Yeah. Yeye kama mapambano zaidi ya matatu. Nilipoteza moja South Africa, lakini nilipoteza kwa miausho miausho tu. Sababu nilicheza na Makazole Tete South Africa. Nilicheza naye ni bingwa mzuri, lakini kitu nilichomuonesha mwenyewe kutarajia. Sema naye ilikuwa bahati nikapoteza fight. Nikacheza fight nyingine Hungary na Prince Party, na yeye moto aliuona. Sema ilikuwa bahati. Na hii ndo yani nimekuwa imenihusisha zaidi ya, yani zaidi ya, na zaidi. Sasa hivi mpaka sasa hivi link yangu na mapambano 20. Nimeshinda KO 5, nimeshinda kwa pointi 10, nimepoteza mapambano matano. Ile pamoja na juzi itakuwa mapambano 6. Cha kwanza mchezo wangu kama unaocheza mchezo wetu tuseme wa ngumi. Mchezo cha kwanza unahitaji nidhamu, heshima na watu, kwa utafika malengo yako. Mimi nawashauri vijana wenzangu, mchezo sio mchezo wa hatari, ni mchezo mzuri. Msingi inabidi usiwe mgomvi mtaani, Unajua usiwe mtu wa kupenda penda labda kulinga kujifanyia superstar vipi, wakati maisha yenyewe bado hujawini. Huu ni mchezo. Kimsingi kumwomba Mungu atufikishe malengo yetu. Ni hicho tu cha kuambia. Vyakula vilikuwa fresh tu. Yaani kuhusu vyakula fresh, havikuchanganya kuhusu. Yaani mimi ni mechi fight nimepoteza ni uzembe wangu tu mwenyewe. Mimi naomba Watanzania wanisamehe. Cha kwanza mimi kama Selemani Bangaiza Simba namuomba sana msamaha waziri wangu Mwakyembe na Watanzania kwa ujumla kwa kitu hiko nilichokifanya mimi Selemani Bangaiza hakitajirudia tena katika maisha yangu. Maana mimi ngumi ndo fani yangu, ngumi ndo maisha yangu. Sina kazi yoyote zaidi ya ngumi. Nategemea kwa ngumi hizi nitoe nje kusaidia familia yangu, kuja kumsaidia baba yangu na mama yangu. Ndio iko kitu ninachokiwaza sana katika maisha yangu mimi Selemani.
Mimi ni mama wa Selemani Bangaiza. Nilikuwa namwombea msamaha kwa Watanzania wote mwanangu alichokifanya, lakini si kwa kukusudia. Ni matatizo tu ya kibinadamu. Kwa hiyo naomba msamehe mwanangu, na hiyo ndio mechi, ndio kazi yake. Hana kazi nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mumsamehe huyu kama mtoto, na atajirekebisha, atafanya kazi kama inavyotakiwa. Naombeni sana Watanzania na Mwakyembe. Naomba msamehe mwanangu Selemani Bangaiza kwa kilichotokea. Atafanya kazi kama kazi tu. Nilijisikia vibaya sana, tena niliumia sana. Sema tu kutokujua tu binadamu zangu, lakini nilijisikia vibaya sana, tena sana kama mzazi. Kwa sababu huyu mtoto ndo kazi yake, hana kazi nyingine. Je, kama hii kazi akisema basi, yani wamwambie basi, atafanya kazi gani zaidi ya hii? Kwa hiyo niliumia sana kama mzazi sana tena. Mtoto alipotokea mpaka hapo alipofikia na hapa mpaka anapoendelea, na maana mimi nazidi kushukuru na namwombea dua afanye kazi kama inavyotakiwa. Haya makosa yaliyotokea ni ya kibinadamu, wasimchukie na mashabiki wake au na waziri wa michezo mpaka Watanzania wote. Namwombea msamaha mwanangu aendelee na kazi yake, maana hiyo ndo kazi yake.